Nina wasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu tena niendelee kuwapasha yale ambayo yametendeka. William Ruto alikuwa upande wa Embu kwenye hafla ya kumpea mamlaka askofu mpya wa jimbo la Embu, Bwana Peter Maina Ndung'u. Uhuru Kenyatta alikuwa pale, Rigathi Gachagua alikuwa pale, Kithure Kindiki alikuwa pale. Lakini ladies and gentlemen, William Ruto akazungumza, Uhuru Kenyatta akazungumza, Rigathi Gachagua akanyimwa nafasi, Kithure Kindiki akazungumza. Lakini the warm reception ya Rigathi Gachagua imeweza kuwashangaza wananchi, imeweza kushangaza Wakenya. Gachagua anapokelewa, anashangiliwa, huku Rais William Ruto akipigiwa kelele na wananchi.
Tunaomba Sister Joan, Sister Joan na Sister Emily.
Ladies and gentlemen, soon and very soon, President Ruto gonna regret for impeaching Rigathi Gachagua. Atagundua kwamba eneo la Mlima Kenya halipo nyuma yake. Atagundua kwamba Kindiki hawezi akakusanya umati. Na nielewe wapenzi watazamaji, atagundua kwamba Kindiki hawezi akakusanya umati. Kutoka hapo William Ruto ataregret. Just imagine Rigathi Gachagua hayuko mamlakani, but uliweza kuona jinsi ambavyo watu wanamshangilia, wanamfuata, wanapanda kwa kagari kake. Unajua ile gari ambayo ako nayo hawezi, haina nini, inaitwaje? Sunroof ama nini? Haina ile kare kagari ambako ako nako haina sunroof ya kupitia kwenda juu wasalimie. And that is why uliweza kuona yuko tu kwa kiti, alafu wananchi wanakimbia kuelekea pale. Gachagua aliweza kuachwa na maafisa wa kumchunga wawili, na wale maafisa waliweza kupata kazi ngumu. Wananchi wanamshangilia mpaka ukaona wananchi wanamshangilia mpaka ukaona maafisa wakiwa wameweza kushuka kuwatawanya wananchi angalau wasikaribie gari. Unajua, acha nikwambie, kile kipindi ndicho utaweza kuta hata adui anaweza akaja akafanya kitu. Lakini the warm reception ya Rigathi Gachagua imeweza kuwashangaza wananchi. Nimeweza kuona ndugu zetu wale ambao wanaegemea upande wa Rais William Ruto wakisema kwamba oh, Rigathi Gachagua aliweza kutoa watu Mathira wakuje kumshangilia upande wa Embu. Let me tell you, Gachagua atakuwa na kiasi gani cha pesa kupandisha watu magari kutoka upande wa Embu kuja kumshangilia, yani kutoka upande wa Mathira kuja kumshangilia mahala ambapo atakuwa. Namba 2, serikali ilikuwa na intelligence. Kwa hivyo wangegundua endapo Rigathi Gachagua alikuwa ameleta watu wake wamkataze Rais Ruto asifike pale. Let me tell you, President Ruto gonna regret for impeaching Rigathi Gachagua. Kuna wale ambao tena wameweza kusema kwamba oh, sasa umati mkubwa wa nini na Rigathi Gachagua hataweza kugombea afisi yoyote. Let me tell you, do you know serikali yote ya Joe Biden upande wa Marekani, sio Joe Biden alikuwa anaongoza ama hamjui? Serikali yote ya Marekani ya Joe Biden sio yeye alikuwa anaongoza, sio Harris Kamala alikuwa anaongoza, ni president, former president Bwana Barack Obama. Yeye ndiye alikuwa behind the scene anaongoza serikali, lakini yule mwenye anaonekana kama rais ni Joe Biden. The same as Gachagua can form a coalition, can form a party for Mount Kenya and join any other coalition. Yeye aketi kwa kiti kama power broker, mtu ambaye atakooa aweze kuambia Mount Kenya kwamba tufuate njia fulani, waweze kufuata. Maybe hiyo yule mwenye alikuwa anapigia kampeni akiingia kwa serikali awe akimpea contracts, maybe awe akimpea contracts za kufanya nini, maybe contracts za kusambaza vitu hapa na pale. Kidogo vile vile wale ambao wataingia mamlakani wanaweza kumsaidia kesi yake iweze kuisha. So ladies and gentlemen, Gachagua kukaribishwa kwake kumeweza kuwashangaza wananchi upande wa Mlima Kenya na Kenya nzima. Just imagine, pastor anasema kwamba tuko na Rais William Ruto, tuko na rais mstaafu Uhuru Kenyatta, watu wanashangilia. William Ruto hakuna mwenye anashangilia, Kithure Kindiki hakuna mwenye anashangilia. Lakini ikifika kipindi cha Gachagua kuweza kutajwa, watu wanashangilia. Na just imagine, Embu ni ngome yake Kithure Kindiki. Do you think Kithure Kindiki will bring any vote?
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, and your Deputy, Professor Kithure Kindiki, our beloved Governor of Embu, Madam Cecily Mbarire, our retired President, Uhuru Kenyatta, our former Deputy President, Rigathi Gachagua, Elected leaders, national level and county level, distinguished guests, ladies and gentlemen who have joined us today, thank you very much for coming.
I can tell you for free, William Ruto regretted for attending the Embu installation of Bishop Peter Maina Ndung'u. Ladies and gentlemen, ground imekwisha hama, ground haiyuko na William Ruto. But ladies and gentlemen, in politics nothing happens out of a mere coincidence. In politics, everything is well planned, well executed to achieve a specific objective. Why do you think the Embu people in Kithure Kindiki's stronghold rejected Ruto, rejected Kindiki, but celebrated Uhuru Kenyatta and celebrated Gachagua? Hicho ndicho naomba niweze kuwaeleza. Kabla ya hapo, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, endapo umeweza kutupata kwa mara ya kwanza, tafadhali chukua sekunde yako moja ili uweze kujiandikisha kama mwanafamilia wa Kenyan Media, upige subscription, like video, alafu uweze kushare kanda hii kuelekea kwa grupu moja, mbili, tatu. Reason number one as to why the Embu people were celebrating Rigathi Gachagua, they still recognize Rigathi Gachagua as their Mount Kenya kingpin, as their Mount Kenya senior most leader who can fight for them. Yaani bado wanazidi kumtambua Rigathi Gachagua kwamba yeye ndiye kiongozi wao mwenye ataweza kupigania sera pamoja na matamanio ya Mlima Kenya. Unajua wapenzi watazamaji, hii serikali ya Bwana Ruto ukinyamaza ndiye anawanyanyasa. The way mtu ambaye anaitwa Kindiki ananyamaza is the same way William Ruto atakuwa anawanyanyasa wananchi. So they recognize Rigathi Gachagua's boldness, jinsi ambavyo Gachagua alikuwa anajitokeza na kumwambia Ruto, hapa hatujaweza kuwafanyia wananchi vizuri. So bado wanamtambua Rigathi Gachagua kama kiongozi wao, wala sio Kithure Kindiki. Reason number two ambayo iliweza kufanya wananchi hawa kushangilia Rigathi Gachagua, they are tired with Ruto's lies and they recognize Rigathi Gachagua as a truthful man. Kuna mahala ambapo niliweza kusikia Ruto akizungumza, oh, sijui Uhuru Kenyatta uliweza kuniachia housing levy niendeleze, ninaendelea kupambana nayo. Watu walimpigia Ruto kelele. Kama unataka kusikia?
My friend, the fourth president, uliniwachia ile kazi ya affordable housing. Mimi sasa nasukumana na hiyo affordable housing. Hata hapa Embu tayari iko 80% ambayo tumefanya. Tunajenga nyumba 160,000 tayari imetolea sehemu tofauti tofauti katika taifa letu la Kenya, na hiyo kazi nasukuma kwa sababu ndio itaweza kutupatia nafasi ya ajira na iweze kutusaidia kupeleka taifa letu la Kenya mbele.
Vile vile alipokuwa anazungumza mambo na SHA, watu hawakuridhika bima mpya ya afya. Watu walichoka na yeye kwa sababu walijua kwamba kitu ambacho anakizungumza ni ukora mtupu. Hakuna kitu ambacho hataweza kutekeleza hata kimoja. So wananchi wanasema kwamba wameweza kuchoka na utawala wake Rais William Ruto, na hivyo basi wanamtambua Rigathi Gachagua kama kiongozi wao mwenye atakuwa anazungumza ukweli mtupu. Unajua wananchi huwa wanapenda yule mtu ambaye anawatetea, yule mtu ambaye anawapigania. And that is why uliweza kuona wakimshangilia Rigathi Gachagua kwa sababu wanajua kwamba anawapigania. Number 3, sababu ambayo iliweza kufanya Rigathi Gachagua kuweza kushangiliwa, Inaonekana wazi kwamba Mlima Kenya haitaweza kufuata Kindiki kama kiongozi wao. Watafuata penye moyo wao unawachukua. Unajua wananchi hao waliweza kumpigia President Ruto kura. They are now regretting. Waliweza kumpigia President Ruto kura wakiwa na imani kwamba ataweza kulikomboa hili taifa. Waliweza kumpigia Bwana Ruto kura kwa sababu aliweza kuambia kwamba hataweza kuleta usaliti. Lakini chini ya miaka miwili hakuna barabara, usaliti ni ule ambao umeweza kujaa, hakuna kazi pamoja na mambo mengine. That is the reason waliweza kushangilia Rigathi Gachagua kipindi ambapo alikuwa anatajwa na kipindi ambapo alikuwa anaondoka. 2027 William Ruto hatapata chochote kutoka upande wa Mlima Kenya. Asanteni sana kwa kuweza kunisikiliza. Ni hayo tu ndio niliweza kuandalia. God bless Kenya. God bless our country. Asanteni sana.